Penda sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya. Maisha States, Maisha States. Mi ni fan brand member kwa live chat, na huyu mori yeo bonga tu ma real facts. Alinitoa ndani ya cage nika realize na nikanyuria laziness na excuse. Nilipewa equipment ndio ni use, na akabonga hiyo story jo juu ni true. Nimekubali nili waste most of my time nikidhania life ni smooth ride.
Yaje wase Alberto mazee Maisha States.
Maisha States sisi sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhani ni rahisi kuipenya.
Kamkulodi hapa load ya kwanza ya asubuhi bana. Kumerain kidogo leo. Tumeanza job.
Maisha States, Maisha States, Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya. Maisha States, Maisha States.
Chapa load ya kwanza hapa bana. Na mvua mvua kiasi lakini tachapata job. Mvua ni asubuhi si saa hii. Ta dry up over time. Bado scope moja ya mwisho. Hapa ni mashambani bana. Wanataka kubuild mtaa mpya barabara alafu build mahao. Msamo za shamba yake. Tuende basi tuanze siku. Tuende pole pole. Sikwame.
Morning.
Morning.
Bring back sand, please.
Wow. Load ya kwanza ndio tumeanza basi wase. Kaa hivyo tunaanza hivyo sasa nakimbia saa kwa pit. Ona kama ndo bring back bana. Gari ni automatic, msajui. Automatic. Ndio inakuja hapa sasa ningojea pite bana, nisikatie mse wa neighborhood. Mimi wala kidu hivyo tuanze video basi poa. Tuende basi. Hii ni mvua ya asubuhi ita dry up jioni bana. Hey, heat ni more, wacha nikate heat kidogo. Ndio hizo mtaa mpya unajengwa ndio hiyo hao. Hao ni za mbao hapa by the way. Sijui kama nishawa bring to kama hao. Za mbao mbao hivi. Kama hizi ni ma town home dogo. Alafu hizi next ni kama ni nini? 0.6 million. Hii mpaka iko na basketball court nyuma usikii. Sijui kama mkichungulia baadaye. Hii ni model home. Naweza kama kuangalia bana. Stone Gate. Bado iko wet kiasi.
Ya pili kudrive hii gari bana this year. I mean this season. Siku ya pili this year. Oh man. So kama this year tuko May already. Hapa kuna traffic bana. Ni mvua ishaisha. Vitu mingi hapa ndani sijui ni nini na nini bana. Ndio nili move in, nili move out kwa dump truck juu dereva mgeni bana. Atanipigia simu anytime. Huyu dereva pia niko na train dereva pia, lakini ameshikashika haraka haraka pia. Ako poa. Ako na do box truck before. So kudrive si shida, ni hiyo kudump dump ndio namkatia kidogo. Na hizo stories za ku fill up paperwork. Lakini yuko poa overall. So naingia tu hapa mdogo mdogo hapa. Hii nini ki warehouse, do not enter. So niuzie. Nafurahi sana. Inaweza maocha bana, nikamkuishi ocha hapa hivi juu. Mudu trucking anyway. Na park truck kwa hao. Hizo ma neighborhood hizi kama hii mpya. Si place zangu. Hii koa jani ni park. Una bring mobile home yako ni park hapa hivi. Basi siwezi ingia ni wa show, lakini nakaa hivyo. Basically. Vitu mingi zina shake shake hapa na sijui ni nini kabisa. You move in. Kama ni hizi ma Oh, ni hizo manini zangu hizo. Ma cup cup zangu bana. Shida ni kelele gani hiyo tena? Ni uzuri kwa automatic bana, hakuna kushift. Gari inaenda tu bana. It may take time before ni buy truck automatic. I'm going to drive stick shift for the longest time. Ah, so ku interaxle. Lights ameniwahi. Angojea tu. Hii design poa by the way, hii design ya intersection. Bala kwenda hivi straight unavuka to the other side alafu una exit. Inasaidia flow ya traffic sana. Sijui itaje diamond shaped exit kitu kaa hiyo. Na maji, oh, maji yangu ndio hii hapa. Kunywa maji moja asubuhi nikaa sijui chupa moja already. Sasa niko mpangoni hapa. Paperwork bana. Niweke hapa kaita dunda tena ama.
Traffic ya sana downtown ndio traffic imejaa ni aje, utawaona, ngoja uone. Salisha downtown. Nenda kwa pit stop. Hii ni mvua moja na nusu siku tu asubuhi bana. So hii exit ni poa, rahisi, Diamond exit. So naingia freeway sasa. Teke teke. Leo nasikia poa kidogo, sisikii kama nimechoka sana bana. Mwoga nimechoka ni aje. Asubuhi. Kucha kulala poa. Ndio kuna mtoi newborn bana, ni unpredictable kulala. Kitu moja na mtoi, kuna mtoi ndio sacrifice. Kuna mtoi mtalala mpaka akuwe mkubwa kidogo, maybe two. Anaamka usiku anaanza kulia. Ndio ni nini? Ni chakula, ni nini? Lakini ndio hivyo bana. Ah, ni life lakini siogope. Allah saona watu hiyo wasiogope, ni part of life. It's a stage of life. Lazima uipitie, kila mtu lazima apitie. Mwana hiyo traffic wasa wanaingia downtown wanairudi hivyo, mimi naenda away. At least wanakuwa na easy time kidogo. Naona tu economy, sitaki kwenda performance leo, ni economy tu mdogo mdogo. Save mafuta bana. Ma performance kila siku. Hakuna haja. Tumekidogo mdogo mdogo ama vipi? Nikate hit kiasi. So nakwambia usingizi. Ayon bana. Mtayari amka mara tatu jana usiku, three times. Si mbaya, at least alilala tena. Alikuwa msick 2 weeks ago bana. Hakuwa analala every sijui ni five, inafeel kama every 5 minutes. 8:02. Tumeanza 7:45, ilibidi wa clean clear barabara kidogo. Kachelewa kidogo kuanza lakini sawa tu. Mambo tu hakuna haja teke teke, naenda tu mdogo mdogo juu ni two way. Conserve mafuta bana. Tumekido. Sana mbio, acha akimbie. Hii ni exit moja poa, unapanda hivi juu na avoid hizi mastri alafu unateremka chini. Exit poa sana idea. Ina make nini barabara ina flow. Umeona hivyo kuna barabara iko hapa chini. Nimepita tu. Alafu na flow bila kusimama. Juu nime exit kutoka kwa highway. Wasiofikiria hapa ni aje. Ram tayari kuna barabara kama hizo nimeona ile toll road. Na split traffic poa non-stop. Iko 60 miles an hour, same nakimbia bana. Hii tu ni 60 miles an hour. Ni speed limit. Hata ni 5 below speed limit. Tena kama nakimbia sana, sikimbii kwa speed limit tu.
Tembea tembea hapa. Hamsaenda polepole sana. Nampita. Naogopa mvua. Ameshika breka nikatie bure. Oh, so huko pia wameanza. Nani huyu? Oh, logistics. Hii ilikuwa truck yangu by the way. Niliuzia huyu msee. Ile truck yangu ya white. Sikukaa naye sana, niliuza tu 4 years. Oh man, nilikaa na hiyo truck 3 years nikaiuza. Haki ya nani? Nilibuy lini? 2020. Eh. Nikaiuza last year. 3 years. 21, 22, 23. Yeah, 3 years tu. Hiyo truck nimeuza the quickest kabisa. Ilikuwa poa, ni vile tu na muhook up. Ndio pia atakuanza biashara kimwambia ni aje. Wewe anza biashara bana. Ona truck kucheza na magia hivi. Niko economy though, niko economy. Sitaki performance leo, economy tu. Save mafuta bana. This year ni kumake dough. Last year niko kuinvest. This year ni kumake dough. Na construction moja inaendelea hapa mbele ilianza 2 years ago. Karibu imaliza. I think this is the last year. Wana improve hii highway kuwa more efficient. Wameanza 2022. Nani huyo? Oh, sasa wameanza job pia hii side ingine. Ah, wewe sasa naamka ni aje? Naona. Ah. Chapa job ni aje? Inafaa kwa nitumie hii phone hapa lakini iko stable sana. Niwekelee hapa. Magnet yake si strong sana, inadunda dunda sijui. Dunda twice. Sasa leo imenifanyia kitu review. Hii hapa inaanza construction sasa. Hizi ma orange za construction signs. Funny switch lane. Oh, acha nikae tu hapa. Sina haraka mimi. Mdogo mdogo tu leo.
Wamefunga baro bado mbele. Ni hapa hivi, acha niingie laini. Walianza na hii bridge wakamaliza, sasa ni barabara wana expand. Hii ni the third year. So na hii baro hapa bridge ni mpya. So wana try create hii barabara ndio wamalizane naye. Kila kitu kiwe poa. Kuna hizi ma orange cones maanisha ni construction imeanza sasa. Ni tight ni aje? Hapa kitambo kidogo pa kitambo, lakini zoea. Unajua ile uko uneven, so lazima slow down kidogo. Hii place inaitwa Elk River. Elk, E-L-K, River. Mississippi River ndio hiyo bridge by the way tumepita, hata nimesahau kuambia. So hii ni Elk River. Maybe kuna ma elk mingi hapa, sijui. Sijui origin ya name ni gani. Msee uka huko ni ule Fanaka Nation, yeye uka hapa Elk River. Hizo side za huko kwao. Anasema hii ndio mtaa yake sasa. Alikuwa Minneapolis kitambo akabaya hao huko, so anaishi huko siku hizi. Ndio hii construction sasa wanachimba shimo. Itakuwa labda wasa wanaingia chini hivi alafu wanapanda juu. Ndio wasiharibu ikwe freeway. Umeona? Ndio ilikuwa kuna lights before. Finish place imemalizika. Ubao ukitoa lights mazee unaharibu business ni aje? Ndio construction na kama drainage hizo ma pipes za nini drainage ile si sewage ku drain maji. Ina vitu mingi hapa ni aje, nini nyingine imedunda tena. Fanya organize hii truck mazee na vitu mob. Unaona kama sasa hapa, cheki hapa vile wamemake. Unaona hiyo? Kuna exit alafu naingia juu overpass alafu naingia chini. Ili tunataka kumake hii side pia hivyo the same thing. So itaku exit una exit tu pole pole. Kumenyesha huko juu ni aje, bado barabara iko wet. Na kai mvua ina move basi. Ilianzia chini inapanda, ilianzia chini inapanda juu. Japo bado kuko wet. Ndio economy wase, siko performance, economy. Kuna haraka leo. Tenze pesa mdogo mdogo. Sijaona gari mingi hapa, nani anadu job leo? Ama wasako home tumechaguliwa. Mimi nimekaa sana mwaga old school, so nipatia first priority juu ya tenure, nimekaa huko sana. Nimekula miaka mingi. Si complaining though, nasema tu sawa tu. Paid my dues. Inaitwaje? Means to an end, not the end to itself. Chama za tao saa hakuna exit nyingine sasa hapa, sasa ni freeway tu. Wait, iko aje? Oh, niko poa, niko poa. Niko na scale pia hapa. Mwaga naangalia scale.
Truck moja this year pia. Sasa una grow business pole pole. Your speed is 60. Oh, anapima speed, ala? Ama sio overspeed labda. Ndio na hivyo. Nafaa ni change line hapa. Ingia hapa exit bana. 221st Avenue. Kama kuna ndai na nakaa nimeingia. Kuna ndai kweli? Eh, kuna ndai moja inakaa. Iko how far? Ah, siwezi toboa. Siwezi toboa. Nisimame bana. Ndio hii exit yangu bana. Hapa ija take long. Tumeenda how long? Zimewaipa. So naenda job sahi. Kuna Saudi job kila mahali, lakini wengi wao wanatoka juu and south. Kuna wase huishi Maocha alafu wanakaa mtao. Juu ni cheaper, hao ni cheaper, wana land kubwa. So ba huko siku yetu bana. Ah, nangojea tu. Kanda maliza. Bado gari ni mob bana. Hii exit ni tricky. Na crossover barabara busy. Oh, kuna light mahali pale. Ikikuwa green ita block zingine. Ni kama 3 miles toka hapa kuna light. Tunangoja bado bana. Haki ya nani? Tumekwama tu hapa. Ningeenda hii, siwezi. Truck iko fast hivyo. Acha nijaribu ku inch out. Ah, huyo anaingia hapa bana. Nani huyo anakaa kama, oh, waste management. Gari ya job hiyo. Kwa karibu nitoboe. Kidogo tu nitoboe. Hebu hii ni truck. Wow. Jaribu.
Turn to your right a little bit. There you go.
Nime sneak out. Imebidi. Naingia kule msipiga piga kelele hapa tukidump.
Go to your right. Yeah, push me, push me, go ahead. Well, you hit me. You pushed me smoothly.
Mwindi amejam ni aje?
You Left. Turn to your right. Second truck, you can same spot here.
Msa alituharass jana, yani the whole day. Cha leo ni kutuharass. Na si rocket science. Ni kudump tu na kuenda bana.
I'll clean that windrow up, Jamie. I think they don't wanna go through that, so I'll get this cleaned up for you.
Ndio msa na dump. Umeenda angle mbaya ni aje? Sawa, sasa ndaachia hapa basi, tumalizie video hapa alafu ikishalodiwa tuendelee tena ama vipi? Poa poa basi. Baadaye mazee, thanks for watching. Kama una swali comment down below. Like, share, subscribe kama kawaida. Tunaona baadaye basi. Wazi wazi.
Kanoti, kanare, body to body, mnagusa, ni sare.
Peace. I'm out.
Ngori.